Tumekutana hapa kujadili kuhusu mkutano wetu ambao unatarajiwa kuwepo tarehe 16 Disemba mwaka 2023, na specifically tumekutana hapa kutumia nafasi hii, mimi kama mwenyekiti wa mawakili vijana kuongea na mawakili vijana nchi nzima kuhusu umuhimu wa mkutano huu. Ndugu zangu mawakili vijana, mtakumbuka kwamba chama chetu kimetoa wito kwa mawakili kuhudhuria na kushiriki kikao chetu cha dharura kujadili masuala kadhaa yanayohusiana na mwenendo wa taaluma yetu. Lakini swala kubwa ni udhibiti wa taaluma yetu, hasa matumizi ya mamlaka ya kamati ya maadili ya mawakili. Swala hili linakuja kufuatiwa kufungiwa wakili wetu mwandamizi Mpale Mpoki ambaye amefungiwa miezi 6, lakini kumekuwa na matukio kadhaa kama haya siku za nyuma ambayo yanaashiria mashambulizi dhidi ya tasnia yetu ya sheria na taaluma yetu ya uwakili. Mtakumbuka kuwa matukio kama haya yamewahi kuwatokea baadhi ya mawakili wetu wengi. Matukio kama haya yalitokea kwa wakili Fatuma Karume, matukio kama haya yalishawahi pia kutokea kwa Jebra Kambole, lakini pia iliwahi kumtokea wakili Edison Kiratu, lakini pia imewahi kumtokea wakili mwingine ambaye anaitwa Mkwikwini Robert Joseph, ambayo huyu yeye aliambiwa kwamba anatakiwa alipe faini ya shilingi milioni 10 ndani ya siku 90 na kifungo cha miaka 5. Kama atashindwa pia kulipa hiyo faini ya milioni 10 ndani ya siku 90, angeweza kufungiwa mpaka miaka 10. Kwa hiyo hili pamoja na mengine yote linaleta umuhimu mkubwa wa siku hii, linaleta nafasi ya kipekee hasa kwa mawakili vijana ambao ndio future ya taaluma hii. Inawaletea nafasi ya kipekee kufika kwa wingi katika hiyo siku kuweza kujadili kuhusu taaluma yetu, kuweza kujadili kuhusu tasnia yetu. Kwa hiyo natumia rasmi nafasi hii na natumia fursa hii kualika mawakili vijana, na nawaomba sana ndugu zangu mawakili vijana mjisajili kwa wingi na muhudhurie kwa wingi siku ya tarehe 16 Disemba. Mkutano wetu utafanyika Law School of Tanzania, na nawaomba sana mawakili, umuhimu ambao chama kimetupatia nafasi hii tuitumie kikamilifu, kwa sababu kesho na kesho kutwa matukio haya yatakuja kutuumiza sisi ambao ndio mawakili vijana ambao ndio kwanza tunaanza hii tasnia. Kwa chama kwa umuhimu wa kipekee chama kimetupatia nafasi hii, anaomba sisi kama mawakili vijana tuweze kuitumia ili tuweze kudiscuss pamoja na mambo mengine yote, kwa sababu kumekuwa na matatizo mbalimbali na mengi tu, na ikitokea leo hii kama sisi mawakili ndio watetezi wa haki za watu, lakini sisi haki yetu inavunjwa, hatuwezi kujisimamia, hatuwezi kujitetea, inaraise maswali magumu sana kwa wale ambao tunawatetea kwamba kama hawa ndio tunatarajia watutetee, leo hii wanaingizwa kikangoni. Je, ni kweli wanaweza wakatutetea? Kwa hiyo pamoja na hayo kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kufika sasa kujadili kuhusu hilo, kwa sababu mwisho wa siku role yetu itapotea katika jamii, kwa sababu jamii inatuamini. Lakini kama jamii ikiwa inashuhudia matukio ya namna hii, ina raise question na inakuwa na maswali kama kweli hawa watu wanaweza wakatutetea wakati wao wenyewe hawawezi kujisimamia. Lakini katika hiyo siku ya tarehe 16, sisi kama mawakili vijana na umoja wa mawakili vijana tumepanga kwamba tutakuwa na matembezi ya amani kutoka katika mahakama ya pale mahakama ya ufisadi. Tutakuwa na matembezi ya amani, na katika hayo matembezi yetu ya amani tutayafanya kuelekea ukumbi wa mkutano. Lengo kubwa la haya matembezi ya amani ambao Sio mawakili vijana tu, hata mawakili senior pia wanaruhusiwa kushiriki. Ni kuelezea hisia zetu kuhusu mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye chama chetu kwa kichaka cha kusema kwamba watu wanavunja maadili. Kwa hiyo tutakuwa na haya matembezi na katika haya matembezi lengo letu kubwa ni kupeleka hiyo message kwamba hatufurahii na hatupendi tabia ya kuwafungia mawakili kazi zao kwa kujificha katika kichaka cha maadili. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa tunaomba pia rais wetu ambaye rais wa chama Mheshimiwa Harold Sungusia ayapokee matembezi yetu ambayo yataelekea kwenye ukumbi wa mkutano. Kwa hiyo ndugu zangu mawakili vijana, kwa kipekee mimi ninapenda kutoa wito kwenu muweze kuhudhuria kwa wingi katika mkutano huu ili tuweze kujadili hatima yetu na hatima ya taaluma yetu, kwa sababu ikiwa kama leo hii sisi kama watetezi wa haki tunapata madhira kama haya, tunapata madhira katika kazi zetu, maana yake hata wale ambao tunawakilisha pia wanapoanza kupata picha kama hizi hazileti matokeo mazuri. Kwa hiyo natoa wito kwenu muweze kuhudhuria kwa wingi, muweze kujisajili kwa wingi ili tushiriki pamoja katika huu mkutano ili tuweze kuihami tasnia yetu kwa pamoja na kwa wingi na kwa kutuma hiyo message ambayo ni ya muhimu sana ambayo tunataka pia iende. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba pia kuwashukuru ndugu zangu kwa kunisikiliza na niseme kwamba message yetu kubwa ambayo tulitaka kuisema leo ni hii, lakini pia nikemee vikali juzi hapa kuna wakili mwenzetu amekamatwa, anaitwa Francis Samaito, alikamatwa kata ya Longido, wilaya ya Longido, kata ya Mundali. Alikamatwa kwa amri ya DC. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya mwendelezo wa matukio haya ambayo pia yamekuwa yakijitokeza kwa kasi sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hakuna shambulio, kumekuwa na mashambulio haya na yanakuja kwa wingi sana kwenye tasnia yetu. Kwa hiyo tupende kukishukuru chama kwa kutupatia nafasi hii, tupende kukishukuru chama kwa kutupatia mkutano huu wa kipekee ili tuweze kujadili kuhusu tasnia yetu. Kwa hiyo nawaasa mawakili wote vijana na mawakili senior tuendelee kujisajili na kuhudhuria huo mkutano kwa wingi. Kwa kipekee nipende kutoa pole kwa Tanzania wenzetu wa wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, na kimsingi katika lile eneo la Katesh ambao wamepatwa na madhira na ambao wamepata majeruhi. Na kwa kweli sisi kama chama tumetoa pole zetu na tunaendelea kuombea Watanzania wenzetu ambao wameendelea kupata na hao madhira. Mungu awape nguvu, Mungu awape faraja. Sisi kama Watanzania wengine wote wale tunawaombea katika hilo tukio na tuko pamoja katika hayo madhira ambayo yametokea.